Yes, shalom, shalom, shalom. Shalom, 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 shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Shalom. Yes, shalom, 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 shalom. Wherever you are, Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Olive Kisanga, my daughter from Morogoro, Mungu akubariki. Heaven Light Mushi, my daughter from Dar es Salaam, Mungu akubariki. Stella, Mungu akubariki, my daughter. Dami, Mungu akubariki. Shami, Mungu akubariki. Mosha Eli, Mungu akubariki sana. Mosha Eli, Mungu akubariki. Dimbwi, Mungu akubariki. Mary, Mungu akubariki sana. I am Beauty Dolly, Mungu akubariki sana. Wherever you are, may God bless you. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Ninambariki Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninambariki Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa neema hii tena ya kuweza kukutana siku ya leo. Captain, thank you for joining. Karina Rosen, Mungu akubariki sana. Yes, naamini wengi mko nyumbani leo ni siku ya Jumapili. Wanjira P, Mungu akubariki sana. From Tarime, Mungu akubariki sana. Scholastica Joseph, Mungu akubariki sana. Yes, naamini kabisa kwamba leo ni Jumapili. Wengi mlikuwa kwenye mapumziko baada ya ibada ya asubuhi, wengine ibada ya mchana. Sasa tumepata tena muda wa kuweza kuzungumza na kukutana tena mahala hapa. Mungu akubariki sana. Peter, Mungu akubariki sana. Valentino, Mungu akubariki sana. Karibu sana usiku wa leo niweze kuzungumza na wewe. From Kahama, Mungu akubariki sana. Tayana, Mungu akubariki. Sauti haisikiki. Tayana anasema sauti haisikiki. Jerry Nguda from Singida, Mungu akubariki Jerry from Singida. May God bless you all wherever you are watching from. Mungu akubariki sana. Unaweza pia ukaendelea kunijulisha kwamba unanifuatilia kutoka wapi, tukitoa nafasi mbili, dakika chache kuzungumza, tukitoa dakika chache kuwakaribisha wengine. Mosha Eli, sina uhakika sana kama huyu ni Mosha Eli ninayemfahamu. Eli Mosha, sina uhakika kama ni wewe. Kama ni wewe, Mungu akubariki sana. Official, Mungu akubariki sana. Doris from Bagamoyo, from India, huyu ni Agnes, Mungu akubariki sana. From Mbeya, Mungu akubariki Frida. Wawa Matilda, Mungu akubariki sana. Yes, karibu siku wa leo ni from Canada, huyu ni Njuri, Mungu akubariki. From America, Nana, Mungu akubariki from America. From Mbeya, from Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Yes, trust me, tonight I have a very powerful topic. Ni topic ambayo sitaki mtu yote miss. Nitachukua takriban dakika 45 au lisaa zima kuzungumza na wewe. Kwa hiyo kama hauna pia MB za kutosha, hakikisha unakuwa na MB za kutosha. Kama mahali pa utulivu uweze kunisikiliza nizungumze na wewe. Kuna jambo nataka nishare na wewe usiku wa leo. May God bless you popote pale ulipo. Janet from Dar es Salaam, Mungu akubariki. From Mbeya, Mungu akubariki sana. Invite your followers, invite your friends. Tulikuwa pia na maombi ya wanawake ambao tulianza muda kidogo. Baada ya kuanza muda tukapata tena nafasi ya kufanya siku 21 za maombi. Siku 11 za maombi. Ndani ya zile siku 11 za maombi, kuna topic moja Roho Mtakatifu aliintroduce. Ninaamini ile topic ilikuwa ni powerful sana kama uliifanya, ile ya utakaso wa damu na kuombea damu ya mwanamke. Ile was powerful, ile topic ilikuwa ni powerful sana. Kwa hiyo kama hujafanya zile siku 11 za maombi, hakikisha unafanya yale maombi, kwa sababu baada ya siku hizi 11 za maombi kuna mahali tunakwenda mbali zaidi. Kumbuka hii ni ile program nilisema ni ya wanawake wote ambao tutaianza. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi kirefu sana cha maombi ya wanawake. Hakikisha unapitia zile siku 11 za maombi, fanya yale maombi ili huku tunakokwenda uendelee kusafiri na mimi.
Hakikisha unafanya yale maombi. Ninamshukuru pia Mungu kwa zile siku. Ni mimi mtumishi from Dar es Salaam. Mungu akubariki sana Eli. Yes, Mungu akubariki sana Eli. Nimefurahi kukuona hapa Eli. Nimefurahi sana kukuona hapa. Okay. Hakikisha kama hujafanya yale maombi ya siku 11 wanawake unayafanya. Kuna mahali tunakwenda. Kuna mahali tunakwenda na yale maombi. Hakikisha unafanya yale maombi. Ni ya muhimu sana. Tuna kipindi kirefu sana cha maombi na wanawake, na najua kile ninachokiona mbele. Najua kile ninachokiona mbele. Kwa hiyo huu ni msingi tulikuwa tunaweka. Huu ni msingi tulikuwa tunaweka. Mara zote pia msingi ndio utadetermine kwamba jengo liweje, huko mbele kuweje. Kwa hiyo kama ukikosa huku kwenye msingi, huku mbele pia kunaweza kukawa kuna shida. Ndio maana unaona kama Mungu alituanzia sehemu ndogo ndogo hizi, alianza huku nyuma kabisa ili huku tunako kwenda kuwe clear. Hakikisha kama ni mwanamke na unanifuatilia, hakikisha unafanya yale maombi ya siku 11. Alafu pia leo nimesema kwamba unganisha maombi yako yale na sadaka. Nikipata nafasi wakati mwingine nitakueleza sababu kwa nini huwa tunatoa sadaka kwenye maombi, na kuna maombi mengine inakulazimu yapandie mbegu. Nikipata nafasi nitatoa sababu ni kwa nini. You see, vitu vyote ambavyo ninakwambia ufanye ni vitu ambavyo mimi nimevipractice na nikaona vinafanya kazi. Ni vitu ambavyo nimevipractice nikaona vinafanya kazi. Yes, pamoja na yote hayo niliyokwisha kuzungumza, nikumbushe jambo hili alafu niende kwenye topic yangu ya usiku. Kumbuka kama uko Mwanza tarehe 17 na 18 tutakuwa na semina ya ukombozi pale Monarch Ghana, tarehe 17 na 18. Ni ile wiki inayokuja tutakuwa na maombi pale Monarch. Ukumbi unaitwa ni Monarch, huu ukumbi upo Ghana. Tutakuwa na semina deliverance ya siku 2. Lakini pia kama uko Dar es Salaam tutakuwa na semina ya maombi tarehe 31 mwezi wa 7 na tarehe 1 na 2 mwezi wa 8. Kama upo Dar es Salaam tarehe 31 mwezi wa 7 tutakuwa na semina, na tarehe 1 na 2 Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam semina zetu huwa tunazifanyia Mbezi Beach, kituo kinaitwa ni Goigi. Kama ukifika tu Goigi pale upande wa juu utaona ukumbi unaitwa Mateo, ndio tunafanyia semina zetu pale. Kwa Dar es Salaam semina hizi tarehe 31 na tarehe 1, semina itaanza saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni, na tarehe 2 semina itaanza saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Sijajua pia kama tunaweza tukaongeza ratiba, lakini Mungu ni mwema. Kuna kitu kikubwa nakiona huko mbele pia, kwa hiyo tutaendelea kumsihi Mungu. Ni wasii pia wale ambao walitoa ahadi kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya semina hizi, wahakikishe wamekamilisha zile ahadi zao. Wahakikishe wamekamilisha zile ahadi zao. Kuna watu waliahidi na bado hawajakamilisha zile ahadi zao. Lakini pia tulitamani kuwa na semina Dodoma na nilisema, lakini wale watu wote walioahidi kwa ajili ya Dodoma ni wachache sana walikuja, kwa tulishindwa kukizi kile kiwango. Kwa pia ratiba ya Dodoma tumeisogeza mbele mpaka watu watakapotaka kumalizia ile ahadi yao. Mpaka watu watakapotaka kumaliza ile ahadi yao. Arusha pia tunajiandaa na semina, Morogoro, Mbeya, mikoa mingi nilisema wanajiandaa na semina. Kwa hiyo unaweza ukafuata ule utaratibu ukaona ni namna gani unaweza ukasupport wenzako. Usiku wa leo nitazungumza na wewe juu ya kitu nilichokiita spiritual defilement, spiritual defilement au spiritual polluted, spiritual defilement au spiritual polluted, kuchafuliwa kiroho. Lakini nitalenga eneo moja tu. Kuchafuliwa kiroho ndiyo pointi yangu nitakayoizungumza leo, ndio jambo nitakalolizungumza leo. Spiritual defilement. Unaweza ukaalika watu wawili watatu tena. Nitoe dakika 2 za maandalizi alafu nianze kuzungumza juu ya kile kitu ambacho nataka kukizungumza. Na wakati nikitoa dakika hizi 2, kwa ajili ya maandalizi. Unaweza ukaendelea kutagi marafiki zako, kuita marafiki zako. Unaweza pia ukaendelea kuniambia unanifuatilia kutoka wapi. Yes, nitazungumza juu ya kitu nilichokiita spiritual defilement au spiritual polluted. Spiritual defilement au spiritual polluted, kuchafuliwa kiroho. Yes, kuchafuliwa kiroho. Lakini hapo kwa kuchafuliwa kiroho kuna kakipengele kamoja tu nimekalenga. Sitazungumzia kuchafuliwa kiroho yote. Kuna kakipengele nimekalenga hapo na nitakwambia ni kwa nini nimelenga hako kakipengele. Invite your followers, invite your friends. Kuchafuliwa kiroho, spiritual defilement au spiritual polluted. Ni topic ambayo hutamani mtu akose kuisikia kwa sababu imebeba vitu vingi sana. Ujue watu wa Mungu, siku zote ninasema kwamba as long as tunaishi tuko kwenye vita, as long as tunaishi tuko kwenye vita. Na siku zote huwa nasema kwamba maandiko yanatuambia kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Maandiko yanatuambia tunafanya vita kwa namna ya rohoni. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, maanake tunaishi katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Maandiko yanasema tuna vita, lakini vita yetu sio ya mwilini, vita yetu ni ya kiroho. Sisi tunaishi katika mwili, lakini tuna vita ya kiroho. Kwa ndio maana mara zote utakuta najaribu kuangalia vitu vya kiroho zaidi. Spiritual defilement ni ya kiroho, kuchafuliwa kiroho. Kuchafuliwa kiroho. Siku zote tuna vita na ni mtu mjinga tu atakaye kwenda vitani wakati wa vita, badala ya kuanza kupigana akaanza kujidefend. Kwa mfano tuseme umekwenda kwenye vita alafu au tuseme umekwenda kwenye ile wrestling au wale wapiganaji ngumi. Mtu amejiandaa kwenda kwenye uwanja wa kupigana, ameshajiandaa vya kutosha, alafu akaingia kwenye ule ulingo wa kupigana, akatangaziwa kwamba haya mashindano yana raundi 10, alafu raundi ya kwanza ikatangazwa, yeye badala ya kuanza kupigana akaanza kujidefend. Ni mchezo wote unaisha ukiwa umejidefend, hujapigana kitu chochote kile. Na that's what most Christian doing. Ndicho kitu Wakristo wengi wanachokifanya. Wako tayari, wako katikati ya ulingo wa vita. Manake kitendo tu cha kusema wewe ni Mkristo, manake tayari uko katikati ya vita, uko kwenye vita tayari. Hilo tendo tu la kusema mimi ni Mkristo, I am a Christian, au mimi ni muamini, hilo tendo tu, hilo neno tu la kusema kwamba wewe umeamini, uko katikati ya vita. Na kama uko katikati ya vita, badala ya wao kupigana, huwa wanatumia muda mwingi wakijidefend, wakijikinga badala ya kupigana. Obvious utaluzi hiyo vita. Nimesema ni mpumbavu tu. Ni mpumbavu tu ambaye anaweza akaenda kwenye vita badala ya kupigana akaanza kujikinga tu. Hiyo vita utashindwa. Most Christian wanafanya kitu hicho. Wako katikati ya vita, vita ndio imepamba moto, badala ya kupigana wao wanajikinga. Umesikia nilichokizungumza? Yes. Tuko kwenye vita. Maandiko yametuambia tuko kwenye vita. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini, tunafanya vita kwa namna ya rohoni. Kufanikiwa kwetu katika mwili kunategemeana na namna ile ambavyo tumefanikiwa katika roho. Kushinda kwetu katika mwili kunategemeana na namna ambavyo tumeshinda katika roho. Kitu chochote kile ambacho hauna katika mwili, ni kwa sababu kitu hicho umekikosa katika roho. Kukikosa manake umeshindwa hiyo vita katika roho. Kitu chochote kile ambacho hauna, hakiko physical, haunacho tayari katika mwili, ni kwa sababu kitu hicho pia katika roho umekikosa. Kukikosa katika roho manake umeshindwa vita hiyo kiroho. Na utakuja kugundua hata hawa ambao wameshindwa vita hiyo kiroho, they are Christian, ni Wakristo, ni Wakristo. As long as ni Wakristo, alafu wameshindwa vita kiroho, sasa Ukristo wao ni wa nini? Utakuja kugundua ile point iliyosema wengi wanatumia muda mwingi kujidefend badala ya kupigana. Wengi wanatumia muda mwingi kujidefend badala ya kupigana. Tuko katikati ya vita. Ushindi utakaopata katika roho ni ushindi utakaopata katika mwili. Kushindwa katika roho ni kushindwa katika mwili. Umbali ule utakao kwenda katika maisha unategemeana na umbali ule utakao kwenda katika roho. Watu wote waliofanikiwa leo kimaisha, neither wako upande wa Mungu au wako upande wa shetani, ni matokeo ya kushinda vita yao kiroho. Haijalishi wamepigana kwa namna gani. Yes, Mungu akubariki my daughter Josephine. Nimesema ni upumbavu kutumia muda mwingi kujikinga badala ya kupigana. We kazi yako ni kujikinga tu. Attack, pigana. At least piga hata risasi, upige hata 10. Ujue katika kupigana unaweza ukatumia risasi 10, 9 zikakosa lakini ile moja ikampata. Kwa hiyo ukitumia muda mwingi kujidefend unakosa vitu vingi sana na utakuwa umeshindwa hiyo vita.
Kama unajua unaamini, mshangilie Mungu, mwambie Bwana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Una jambo lolote katika maisha yako, jioni ya leo jua kuwa Mungu wetu ni Mungu.
Okay, nimemaliza dakika 2, nataka niende direct kwenye somo langu. Hakikisha una kalamu pembeni, una daftari pengine kama unaweza ukarekodi, una iPad yako, una notepad, una sehemu ya kutunza kumbukumbu. Kati ya kitu ambacho pia ninamuomba Mungu sana ni awaokoe Wakristo wengi kutoka kwenye janga hili la kutokutaka kutunza kumbukumbu. Kumbukumbu ni za muhimu sana. Hata sisi watumishi wakati mwingine utaona tunatembea na iPad, wakati mwingine utaona tunatembea na daftari, wakati mwingine utaona tunatembea na kalamu na kuandika notes. Ni kwa nini? Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakusemesha kitu akijua kabisa utakiandika, utakirekodi. Kama hautakiandika, nilisema ikifika wakati unataka kukumbuka kile kitu ambacho Roho amekusemesha alafu ukakisahau, unamwambia Roho Mtakatifu nikumbushe, na kuomba unikumbushe, anakataa katu katu, hakukumbushi. Mara nyingi imenitokea sana. Ndio maana utanikuta wakati wote mimi ninaandika notes zangu. Kwa nini? Wakati mwingine Roho Mtakatifu atakukumbusha, atakusemesha kitu, alafu kwa sababu ya akili ya kibinadamu, akili yako ina vitu vingi, unasahau kile kitu. Alafu wakati inafika unataka kukitumia, ukikumbuki tena. Roho Mtakatifu nikumbusha, anakataa kukukumbusha. Kwa hiyo jifunze kuweka notes, jifunze kuweka kumbukumbu. Okay, direct niende kwenye somo langu. Kumbuka kila nitakapokuwa ninafundisha, ukipata pointi ambayo unaona unaielewa, iandike kwenye comment. Ukipata pointi ambayo unaona kabisa hii pointi ninaielewa au nimeelewa kitu hapa, ukisikia kitu ambacho unaona kuna kitu nimekizungumza umekielewa, kiandike kwenye comment. Kuandika kwenye comment inanisaidia mimi kuelewa kwamba unaelewa, na inanisaidia pia kuelewa kwamba tuko pamoja. Inanisaidia kuelewa kwamba unanielewa na inanisaidia pia kuelewa kwamba tuko pamoja. Nimesema nataka nizungumze juu ya kitu kinaitwa spiritual defilement, kuchafuliwa kiroho. Lakini kwenye hicho kipengele cha kuchafuliwa kiroho nitataka nichukue hapo kakipengele kadogo kanakosema kuchafuliwa kiroho kwa njia ya ndoto. Kuchafuliwa kiroho kwa njia ya ndoto au ndoto zinazoashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Kumbuka kichwa cha habari ni spiritual defilement au spiritual polluted, kuchafuliwa kiroho. Lakini kwenye hilo somo linalosema lenye kichwa cha habari kinachoitwa kuchafuliwa kiroho, nitachukua hapo kakipengele kamoja tu ambako ndio nitadili nako kanakosema kuchafuliwa kiroho kwa kupitia ndoto. Alafu nitakuonyesha takriban ndoto 50 zinazoashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Kuchafuliwa kiroho, nianze hapo. Vitu vingi vinaweza vikachafuliwa kiroho. Vitu vingi vinaweza vikachafuliwa kiroho. Kabla ya kwenda kwenye kukuelezea kuchafuliwa kiroho ni nini, pengine nisome maandiko haya mawili yatatusaidia. Nisome maandiko haya mawili matatu yatatusaidia. Kitabu kile cha Yuda mstari ule wa Yuda 1:8, kitabu kile cha Yuda 1:8, Yuda 1:8. Haraka haraka nitasoma ili nisipoteze muda wako sana. Kitabu kile cha Yuda 1:8. Yuda 1:8 anasema hivi: kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Yuda 1:8 inasema hivi: kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Maandiko yanatuambia kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu. Maanake kupitia ndoto mtu anaweza akauchafua mwili wake. Kupitia ndoto mtu anaweza akauchafua mwili wake. Kupitia ndoto mtu anaweza akauchafua mwili wake. Kadhalika hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu. Kadhalika hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu. Andiko hili linataka kutuambia kwamba kuna ndoto ambazo ukiziota, hizo ndoto zinaweza zikaashiria kwamba mwili wako umechafuliwa. Lakini sio hivyo tu. Andiko hili linataka kutuambia kwamba kuna kitu kinaweza kikachafua mwili wako kiroho. Mwili wako unaweza ukachafuka kiroho. Mwili wako unaweza ukachafuka kiroho. Kumbuka andiko hili nimekwambia lina vitu viwili. Moja, limetuambia kwamba kuna ndoto ambazo ukiziota zinaweza zikawa zimeuchafua mwili wako. Mbili, andiko hili linatuambia kwamba mwili unaweza ukachafuliwa kiroho. Mwili unaweza ukachafuliwa kiroho. Mwili unaweza ukachafuliwa kiroho. Andiko la pili ambalo nataka kulisoma, Ayubu 7:13-14. Kitabu kile cha Ayubu 7:13-14. Ayubu 7:13-14. Ayubu 7:13-14. Kitabu kile cha Ayubu 7 mstari wa 13 na wa 14. 13, 14. 13 inasema hivi: hapo nisemapo kitanda changu kitanitunza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Sikiliza, maandiko anasema hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo, kitanituliza moyo, na malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Mstari wa 14 inasema hivi. Mstari wa 14 inasema, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia uchafu ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Andiko la mwisho, Wakorinto wa kwanza 7:1. Andiko langu la mwisho, Wakorinto wa kwanza 7:1. Andiko langu la mwisho kabisa, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 7:1. Wakorinto wa kwanza, kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza Wakorinto wa kwanza 7:1. Something wrong somewhere. Wakorinto wa kwanza 7:1. Ni Wakorinto wa pili tafadhali. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili 7:1. Wakorinto wa pili 7:1 inasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu, tujitakase nafsi zetu na uchafu wowote wa mwili na roho, huku tukitizama utukufu katika kumcha Mungu. Sikiliza Wakorinto wa pili 7:1 inachosema. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu. Tujitakase ni manake tuzisafishe nafsi zetu na uchafu wote, na mwili na roho. Tuzitakase nafsi zetu na uchafu wote na mwili na roho. Andiko hili linataka kutuambia kwamba mwili unaweza ukachafuliwa, nafsi inaweza ikachafuliwa, na roho inaweza ikachafuliwa. Mwili wa mtu unaweza ukachafuliwa, nafsi ya mtu inaweza ikachafuliwa, na roho ya mtu inaweza ikachafuliwa. Nimetangulia kukuambia kwamba vitu vingi vinaweza vikachafuliwa kiroho. Vitu vingi vinaweza vikachafuliwa kiroho. Mwili unaweza ukachafuliwa, nafsi inaweza ikachafuliwa, roho inaweza ikachafuliwa, biashara inaweza ikachafuliwa, ndoa inaweza ikachafuliwa, ardhi inaweza ikachafuliwa. Vitu vyote vinaweza vikachafuliwa kiroho. Vitu vyote vinaweza vikachafuliwa kiroho. Watu wa Mungu, ni hatari sana pale ambapo utakichafua kitu kiroho. Ni hatari sana pale ambapo utakichafua kitu kiroho. Kwa mfano, nimesema ardhi ina uwezo wa kuchafuliwa, una uwezo wa kuichafua ardhi kiroho. Ni hatari sana pale ambapo utakwenda kununua ardhi au kukaa kwenye ardhi au kutoka kwenye ardhi iliyochafuliwa kiroho. Kitabu kile cha Yeremia, kitabu kile cha Yeremia 7:2. Ardhi inaweza ikachafuliwa kiroho. Yeremia 7:2. 2:7. Kitabu kile cha Yeremia 2:7. Yeremia 2:7. Yeremia 2:7. Yeremia 2:7. Watu wengi wametoka au wanaishi au wanakaa kwenye ardhi iliyochafuliwa kiroho. Ardhi ina uwezo wa kuchafuliwa kiroho. Yeremia 2:7. Yeremia 2:7. Yeremia 2:7 inasema hivi: nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika ile nchi, mliitia unajisi, mliitia unajisi nchi yangu. Biblia ya Kiingereza inasema you polluted, mlipollute, mlidefile, mliichafua nchi yangu. Kwa hiyo nchi inaweza ikachafuliwa. Nimesema vitu vingi vinaweza vikachafuliwa kiroho. Vitu vingi vinaweza vikachafuliwa kiroho. Kumbuka ni kuchafuliwa kiroho na sio kuchafuliwa kimwili. Nimesema mwili unakumbuka, vitu vyote vinavyoonekana leo vina uwezo wa kuchafuliwa kiroho. Mwili una uwezo wa kuchafuliwa kiroho. Unaweza ukawa umevaa vizuri, unajipaka na makeup, umejipulizia na perfume, lakini mwili wako ukawa umechafuliwa kiroho. Nafsi yako inaweza ikawa imechafuliwa kiroho. Roho yako inaweza ikawa imechafuliwa kiroho. Biashara yako inaweza ikawa imechafuliwa kiroho. Ndoa yako inaweza ikawa imechafuliwa kiroho. Kazi yako inaweza ikachafuliwa kiroho. Vitu vyote, ndoa yako, mahusiano yako, vitu vyote vina uwezo wa kuchafuliwa kiroho. Nimesema ni hatari sana pale ambapo vitu vinachafuliwa kiroho. Ni hatari sana pale ambapo vitu vinakuwa vimechafuliwa kiroho. Kuchafuliwa kiroho manake ni nini? Kuchafuliwa kiroho ni kuondolewa ile neema kiroho. Ni kuondolewa ile neema kiroho. Kama utamchafua mtu kiroho, ina maana kwamba unamuondolea huyo mtu ile neema yake kiroho. Kama ukiichafua kazi ya mtu kiroho, ina maana ile neema kwenye hiyo kazi inakuwa inaondolewa. Kuchafuliwa kiroho ni nini? Kuchafuliwa kiroho ni kuondolewa ule utukufu. Ule utukufu unakuwa umeondolewa. Kuchafuliwa kiroho maanake ni nini? Kuchafuliwa kiroho ni kuondolewa lile jina kiroho. Kuchafuliwa kiroho maanake ni nini? Kuchafuliwa kiroho ni kuondolewa ule uzuri. Uzuri unaweza ukaondolewa kiroho. Kuchafuliwa kiroho maanake ni nini? Kuchafuliwa kiroho ni kuondolewa kibali. Ni kuondolewa kibali. Nisikilize watu wa Mungu nilichokizungumza. Nimesema vitu vyote vina uwezo wa kuchafuliwa kiroho.
Ni hatari sana pale ambapo kitu kimekuwa kimechafuliwa kiroho. Ni hatari sana pale ambapo kitu kinakuwa kimechafuliwa kiroho. Nimesema kuchafuliwa kiroho manake ni nini? Nimesema kuchafuliwa kiroho manake ni kuondolea hicho kitu ile neema yake. Moja, kuchafuliwa kiroho. Ukiniandikia hizi point kwenye comment nitajua tuko sambamba. Nimesema kuchafuliwa kiroho manake ni kuondolewa ile neema. Ukisikia kwamba biashara hii imechafuliwa kiroho, mtu huyu amechafuliwa kiroho, ndoa hii imechafuliwa kiroho, kazi hii imechafuliwa kiroho, au hiki kitu hiki kimechafuliwa kiroho. Moja, kuchafuliwa kiroho ni kuondolewa neema, ni kuondolewa kibali, ni kuondolewa utukufu, ni kuondolewa jina, ni kuondolewa uwezo. Mtu yoyote au kitu chochote kile kitakachokuwa kimechafuliwa kiroho, simply kinachofanyika ni kuondolewa kibali, ni kinakuwa kimeondolewa kile kibali, kimenyang'anywa ile neema, kimenyang'anywa ule uwezo wake, kimenyang'anywa ule utukufu, kimenyang'anywa jina lake kiroho. Watu wa Mungu, kama kitu chochote kile kitakachokuwa kinahusika, nisikilize, kitu chochote kitakachokuwa kinahusika na utukufu wako, kibali chako, neema yako, uwezo wako, jina lako, utukufu wako, kitu chochote kitakachogusa hiki kitu, yaani hiyo vita unaopaswa uifanye sio vita ya kawaida. Chochote kile kitakachokuwa kinahusika au kinajaribu kugusa neema yako, utukufu wako, jina lako, kibali chako, uwezo wako, jina lako, chochote kitakachojaribu kugusa hicho kitu, you are finished. Vitu hivyo vikiguswa ni kama ukiondolewa neema yako, ukiondolewa utukufu wako, ukiondolewa uwezo wako, ukiondolewa kibali chako, ukiondolewa ile neema, wewe ni mtu uliyekufa unayetembea. Biashara yako ikiondolewa vitu hivyo, ni biashara iliyokufa, ipo tu ili watu waone ni biashara, lakini spiritually imekufa. Ndoa yoyote itakayoondolewa vitu hivyo, mahusiano yote yatakayoondolewa vitu hivyo, kazi yote itakayoondolewa vitu hivyo, ni kitu kilichokufa lakini kinaishi. Kipindi cha nyuma niliwahi kukuambia kwamba unaweza ukaondoa una uwezo wa kuondoa uhai wa mtu kiroho, una uwezo wa kuondoa uhai wa kitu kiroho, una uwezo wa kuondoa uhai wa biashara kiroho, una uwezo wa kuondoa uhai wa kazi kiroho, una uwezo wa kuondoa uhai wa mahusiano kiroho. Chochote kile kitakachohusika na vitu hivyo ni kama unatembea ukiwa umekufa. Ni kama unatembea ukiwa umekufa. Kitu gani kinatokea ikiwa kuna kitu kimechafuliwa kiroho au mtu amechafuliwa kiroho? Moja, neema ya Mungu inakuwa imeondoka kwake. Mbili, kibali cha Mungu kinakuwa kimeondoka kwake. Tatu, uwezo wa kiungu unakuwa umeondoka kwake. Nne, mbingu inakuwa imefunga kwa ajili ya huyo mtu. Tano, vitu vyote vizuri alivyokuwa anavitaka huwa vinamkimbia huyo mtu. Nne, sita, delay inakuwa introduced kwenye maisha huyo mtu. Saba, kitu gani kinatokea wakati mtu amechafuliwa kiroho? Anakuwa ni mtu wa kupoteza muda tu. Lengo kuu la kumchafua mtu kiroho au la kuchafua kitu kiroho, moja ni kutoa hicho kitu kwenye ile position yake. Lengo la kuchafua kitu kiroho ni kutoa hicho kitu kwenye position yake. Kitu ni kwa sababu vitu vyote vina uwezo wa kuchafuka kiroho.
Ili ndoa iweze kufanikiwa ni lazima kiroho iwe kwenye position yake. Ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe kwenye position yako. Ukichafuliwa kiroho wanakuondoa kwenye ile position yako. Kukuondoa kwenye position yako manake ule uwezo wako haupo tena. Hutaweza kufunction kwenye ile position yako. Kwa hiyo lengo la kwanza la kuchafua kitu chochote kiroho ni kukiondoa kwenye position yake. Mbili, lengo la kuchafua kitu kiroho ni kuondoa uwepo wa Mungu kwenye hicho kitu kilichochafuliwa. Watu wa Mungu, sijui kama unasikia ninachokizungumza. Mara nyingi huwa nazungumza vitu ambavyo ukivisikiliza vyote unaweza ukakuta kuna kitu kikubwa sana nakizungumza. Nimesema lengo la kwanza la kuchafua kitu kiroho, moja ni kukiondoa hicho kitu kwenye position yake. Chochote kitakachokuwa kimechafuliwa kiroho, spiritually kinakuwa kimeondolewa kwenye position yake. Lengo la pili nimesema ni kuondoa uwepo wa Mungu kwenye hicho kitu kilichochafuliwa. Chochote kilichochafuliwa kiroho, chochote kilichochafuliwa kiroho, uwepo wa Mungu huwa umeondolewa kwenye hicho kitu kilichokuwa kimechafuliwa. Tatu, chochote kilichochafuliwa kiroho, lengo la kuchafua kitu kiroho ni kuhakikisha utakatifu hauko tena kwenye hicho kitu kilichochafuliwa kiroho. Ni kuhakikisha utakatifu hauko tena kwenye hicho kitu kilichochafuliwa kiroho. Nne, lengo la kuna mtu anasema Mungu nipe spidi ya kuandika. That means ninaongea kwa spidi kubwa sana. Ndio maana nimesema nisaidie kuandika hizo pointi ili watu wengine wazisome. Haraka haraka. Nirudie tena. Lakini mpaka hapa nilipofika lengo la kuchafua kitu kiroho, kila mmoja ameelewa. Kuna mtu amesema Mungu nipe spidi ya kuandika, that means nilikuwa nazungumza kwa spidi kiasi kwamba nilikuwa ninamwacha. Okay, mpaka hapa nilipofika lengo la kuchafua kitu kiroho nimeeleweka. Je, nimeeleweka mpaka hapa nilipofika? Ili nianzie tena hapo. Lengo la kuchafua kitu kiroho. Mpaka hapo nimeeleweka nilichokuwa nakizungumza? Lengo la kuchafua kitu kiroho. Mpaka hapo nilipofika nimeeleweka, manake kuanzia kule mwanzo nilikotoka mpaka nilipofika hapo umenielewa? Kama umenielewa uniruhusu niendelee. Kuna mtu alisema Mungu nipe spidi ya kuandika. That means nilikuwa ninazungumza haraka haraka, hakuwa ananielewa. Okay, nitajaribu ku slow down sasa. Okay, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ndiyo maana yake nilikuwa nimeeleweka. Okay, nimesema lengo la kwanza la kuchafua kitu kiroho. Lengo la kwanza la kuchafua kitu kiroho nimesema ni kuondoa hicho kitu kwenye position yake. Chochote kitakachokuwa kimechafuliwa kiroho kinakuwa kimeondolewa kwenye position yake. Hiyo ni point ya kwanza, kama unaandika yule ambaye alisema nilikuwa nazungumza kwa spidi. Lengo la kwanza la kuchafua kitu kiroho ni kukiondoa hicho kitu kwenye position yake. Lengo la pili la kuchafua kitu kiroho ni kuondoa uwepo wa Mungu kwenye hicho kitu. Wana wa Mungu, hakuna kitu kinaweza kikafanikiwa kama ule uungu haupo kwenye hicho kitu. Na ni wa kiroho, sio wa kimwili. Chochote kitakachofanyika kiroho hata kimwili kitatokea. Chochote kitakachojidhihirisha kiroho hata kimwili kitajidhihirisha. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unautawala ulimwengu wa damu na nyama. Vitu vyote unavyoviona leo vimeanzia katika ulimwengu wa roho. Vitu vyote unavyoviona leo vimeanzia katika ulimwengu wa roho. Ebrania 11:3 anasema kwa imani tunafahamu vitu vyote viliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu visivyoonekana vilitokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo kama umechafuliwa kiroho, uwe na uhakika hata kimwili utakuwa umechafuliwa. Kwa nini? Vitu vyote huwa vinaanzia rohoni. Ukipata nafasi pia unaweza ukatagi rafiki zako, jamaa yako akasikiliza hili jambo, litawasaidia sana. Huku nako kwenda watu wa Mungu, kuna vitu vingi tunavyovitafuta, kuna vitu vingi tunavyong'ang'ana navyo. Kama hatutaelewa hivi vitu, kupata hivi vitu ni kazi sana. Okay, Lengo la pili la kuchafua kitu kiroho nimesema ni kuondoa ule uwepo wa Mungu kwenye hicho kitu, ile God's presence. Lengo la tatu, kuhakikisha utukufu unakaa mbali na hicho kitu kilichochafuliwa. Nne, ni kuhakikisha neema imeondoka kabisa kwenye hicho kitu kilichochafuliwa. Tano, ni kuhakikisha uzuri wa hicho kitu umeondoka, ile beauty. Kwa mfano kama ni wewe umechafuliwa, ule uzuri wako unakuwa umechafuliwa au umefichika, hauoni. Mara nyingi nafikiri watu wa Dar es Salaam wanaweza wakanielewa hili. Mara nyingi wakati wa deliverance unanikuta naombea, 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 unafika kwa mtu unasikia Roho Mtakatifu anakuambia huu ni uzuri uliofichika. Unasikia nasema huyu naona uzuri uliofichika. Na ukisema hivyo unaona huyo mtu ni analipuka, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kimeficha ule uzuri ndani. Kuna kitu kilikuwa kimeficha ule uzuri wake ndani. Unakuta mtu kwa nje, yani unamuona mtu kabisa huko ndani ni mzuri, lakini nje hauoni tena ule uzuri wake. Ni kwa sababu ule uzuri unakuwa umefichwa ndani au umechafuliwa. To kuremove, kuondoa ule uzuri wako, your beauty, uzuri wa hicho kitu. Vitu vyote Mungu alivyovifanya ni vyema, ni vizuri. Mwanzo 3 anatuambia, natazama vitu vyote Mungu alivyovifanya ni vyema sana, vina uzuri humo ndani. Kila mtu ana uzuri wa pekee. Sasa lengo la kuchafua kitu ni kuondoa ule uzuri Mungu aliouweka ndani ya hicho kitu. Lengo la nne la kuchafua kitu ni kuhakikisha sehemu ambapo hicho kitu kilikuwa kinakubalika au huyo mtu alikuwa anakubalika anakataliwa. Ni kuhakikisha sehemu ambapo hicho kitu au huyo mtu aliyechafuliwa alikuwa anakubalika anakataliwa sasa. Lengo lingine ni kuhakikisha mbingu inafunga juu ya huyo mtu. Kuhakikisha mbingu inafunga juu ya huyo mtu. Kuhakikisha vitu vyote vizuri ambavyo vingepaswa kuja kwa huyo mtu haviji tena. Kuna sababu nyingi za kuweza kumchafua mtu au kuchafua vitu kiroho. Kumbuka ni kiroho, sio kimwili, kiroho. Nitajaribu kuzungumza hili somo kwenye vipengele tofauti tofauti. Kama vitu au kitu chochote kinaweza kikachafuliwa kiroho. Kama vitu au watu au kitu chochote kinaweza kikachafuliwa kiroho. Watu wa Mungu nisikilize kwa makini. Kuna roho zinazohusika na kuchafua watu kwa njia ya ndoto. Kuna roho zinazohusika na kuchafua watu kwa njia ya ndoto. That means kuna roho ambazo ziko specified, kazi yake ni hiyo tu, kuhakikisha wanachafua watu kwa njia ya ndoto. Kuna roho ambazo zinahusika na kuchafua watu kwa njia ya ndoto. Kuna roho ambazo zinahusika na kuchafua watu kwa njia ya ndoto. Mungu anisaidie nijaribu kutaja ndoto zote. Nitajaribu kukutajia ndoto kama 50 au na zaidi. Ndio maana pale mwanzo nimetangulia kukuambia kwamba hakikisha una bando la kutosha na uko sehemu ambao unaweza ukanisikiliza kwa makini. Kumbuka nimesema kuna roho ambazo zinahusika na kuchafua watu kwa njia ya ndoto. Kuna roho ambazo zinahusika na kuchafua watu kwa njia ya ndoto. Kumbuka Yuda alichotuambia, Yuda 1:8 ametuambia kadhalika katika kuota kwao huutia mwili unajisi, manake huuchafua mwili. Manake hizo ndoto alizoziota zinaashiria kwamba mwili umechafuka. Okay, nimesema kuna roho ambazo zinahusika na kuchafua watu kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo kama utaota moja kati ya ndoto hizi nitakazozitaja hapa, Kama utakuwa unaota au umewahi kuota moja kati ya ndoto hizi nitakazozitaja hapa, lazima uelewe kwamba mimi nimechafuliwa kiroho. Mimi nimechafuliwa kiroho. Na madhara ya kuchafuliwa kiroho nimeshayataja hapo juu. Madhara ya kuchafuliwa kiroho nimeshayataja hapo juu. Kumbuka kwenye huku kuchafuliwa kiroho leo nimejaribu kupiki hapo somo moja tu linalohusu ndoto zinazoashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Ndoto zinazoashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Kumbuka kuna roho zinazohusika na kuwachafua watu katika roho kwa njia ya ndoto. Ndoto hizi zote nitakazozitaja hapa ziko nyingi sana. Sitaweza kuzitaja zote, nitajaribu kutaja baadhi ili niweze kukamilisha hili somo langu. Ndoto ya kwanza ambayo inaashiria kwamba umechafuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Moja, ndoto zote za tendo la ndoa. Ndoto zote za tendo la ndoa, iwe unafanya na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua, hizi ndoto zote za tendo la ndoa zinaashiria kwamba umechafuliwa roho yako. Umechafuliwa roho yako. Ndoto zote za tendo za ndoa, ndoto zote za tendo la ndoa ni ndoto zinazoashiria kwamba umechafuliwa roho yako. Kinachokuwa defiled ni roho yako. Kinachokuwa defiled ni roho yako. Kumbuka unapoota unafanya tendo la ndoa, niliwahi kusema kwamba ni roho yako inakutana na ile roho usiyoijua. Lengo la ndoa sio roho na roho zikutane kimwili. Lengo la ndoa ni mwili na mwili ukutane kimwili. Kwa hiyo kunapokuwa na tendo la ndoa katika ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto, manake roho yako inakuwa inakutana kimwili, inakuwa inakutana kiroho na roho nyingine. Ndoto zote hizi zinakuwa zinaichafua roho yako. Na once roho yako ikiwa imechafuka, neema inaondoka kwako, uwepo wa Mungu unaondoka kwako, utukufu unaondoka kwako, kibali kinaondoka kwako, uwezo unaondoka kwako, vitu vyote nilivyovitaja hapo juu huwa vinaondoka kwako. Ndoto zote za tendo la ndoa zinaashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Ndoto zote za tendo la ndoa, haijalishi unafanya tendo la ndoa na nani, unamfahamu haumfahamu, ndoto zote za tendo la ndoa zinaashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Watu wa Mungu, once umechafuliwa kiroho, kuna vitu vingi hautaka uvipate. Kuna vitu vingi hautaka uvipate. Ndio maana usiku wa leo kuna watu wanapaswa wamlilie Mungu awasafishe nafsi zao, asafishe miili yao, asafishe roho zao kama hawatalia tena. Na wakitoka hapa pengine kesho waingie kwenye fasting ya kujitakasa. Ndoto zote za tendo la ndoa zinaashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Mbili, kuona mwanaume kwenye ndoto ana jinsia ya kike au kuona mwanamke kwenye ndoto ana jinsia ya kiume. Hii ni spiritual defilement. Umemuona mwanaume kwenye ndoto lakini ukagundua mwanaume niliyemuona kwenye ndoto ana jinsia ya kiume, ana jinsia ya kike, na ukamuona au ukamuona mwanamke, ala ukagundua kabisa huyu niliyemuona ni mwanamke, lakini ukagundua kwamba huyu niliyemuona kwenye ndoto ana jinsia ya kike. Hii ni spiritual defilement. Sijui kama kuna mtu ameelewa hii ndoto ya pili. Umemuona mwanaume yoyote kwenye ndoto ukagundua kabisa niliyemuona ni mwanaume, lakini ulipokuja kumwangalia ukagundua kwamba ana jinsia ya kike japokuwa ni mwanaume, au ukamuona mwanamke kwenye ndoto ukagundua kwamba huyu mwanamke niliyemuona ana jinsia ya kiume, ni spiritual defilement, manake umechafuliwa kiroho. Ndoto ya tatu, kujiona umelala na wanyama. Kujiona umelala na wanyama. Umelala kitandani, unaona kuna wanyama wamekuzunguka, hii kulala na wanyama ni ile unaweza ukalala ukaota ukashangaa Kwenye kitanda chako kumejaa nyoka wengi wamekuzunguka, alafu hawakudhuru. Unaona kabisa nimezungukwa na nyoka, kuna nyoka nimelala naye alafu anizuru. Ni spiritual defilement, umechafuliwa kiroho. Ndoto ya nne, kuona una kiss, unafanya ile kiss au mtu anakutemea mate kwenye ndoto. Kuona una kiss, ndoto zote za kiss, kissing dreams, au mtu anakutemea mate ni spiritual defilement. Unakuwa umechafuka kiroho. Ndoto ya sita, kuona unatembea katika maji machafu. Ndoto zote utakazoziona unatembea kwenye maji machafu, yanaweza yakawa ni maji ya kwenye mito ni machafu, unaona maji yanapita mengi machafu, lakini unatembea katikati yake, au unapita kwenye hayo maji, dimbwi limejaa maji machafu, unapita kwenye hilo dimbwi la maji. Spiritual defilement, madhara yake nimeyazungumza hapo juu. Ndoto ya nane, kujiona kwenye mazingira machafu. Unaona huko kwenye mazingira machafu, inaweza ikawa ni nyumbani kwenu ni kuchafu, uko kwenye vyumba vichafu, uko kwenye nyumba chafu, ni spiritual defilement. Ndoto ya tisa, kujiona kwenye vyoo vichafu. Unaingia choo hiki unakuta ni kichafu, mara unaingia choo cha shule ni kichafu, unaingia choo hiki ni kichafu. Kila wewe ndoto zako ni kujiona. Niliwahi kusema hizi ndoto za kujiona, huko kwenye vyoo vichafu, unaona huko kwenye vyoo vichafu. Ndoto zote za kujiona huko kwenye vyoo vichafu, manake neema yako imeondolewa. Neema yako imeondolewa kwa nini? Kwa sababu umechafuliwa kiroho. Umechafuliwa kiroho. Kujiona kwenye vyoo vichafu. Ndoto zote utakazojiona kwenye vyoo vichafu, mara unataka kujisaidia unakuta choo ni kichafu, mara unaingia ni kichafu, umechafuliwa kiroho. 10, kuona unadungwa sindano. Unapoona unadungwa sindano, manake damu yako imechafuliwa kiroho, uwezo wako umechafuliwa kiroho. Hizi ni zile ndoto za kudungwa sindano, unapigwa risasi, unadungwa na vitu, unachomwa na vitu vyenye ncha kali kwenye ndoto. Unaona kabisa unachomwa na vitu vyenye ncha kali kwenye ndoto. Ndoto zote hizi za kuona unachomwa na vitu vyenye ncha kali kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto, damu yako au uwezo wako unakuwa umechafuliwa. 11, kuona wanyama wanakudhuru. Unaweza ukaona wanyama wanakung'ata na kukudhuru. Unaweza ukaona wanyama wanakung'ata na kukudhuru, inaashiria kwamba umechafuliwa kwenye ulimwengu wa roho. 12, kuona unakunywa maji machafu, hii nayo pia ni shida. 14, kuota unakula vyakula. Ndoto zote za kuota unakula. Watu wa Mungu, kuna vitu vingine we don't take it serious. Kuna vitu vingine we don't take it serious. Lakini kama tukiamua kuvichukulia serious, hivi vitu vina madhara makubwa sana. Ndoto zote za kujiona unakula, manake umekuwa polluted spiritually, umekuwa umechafuliwa kiroho. Nenda kwenye Danieli, nenda kwenye Danieli. Hizi ndoto za kula nilishazieleza tena. Nenda kwenye Danieli, Danieli 1, Danieli 1:8. Niwekee hilo andiko tafadhali. Danieli 1:8, niwekee hilo andiko. Nimesema ndoto zote za kuota unakula, ndoto zote za kuota unakula, umekuwa ni spiritual defilement, umechafuliwa kiroho. Kumbuka madhara ya kuchafuliwa pale juu kiroho nilishasema. Nimesema utukufu wako unaondoka, neema yako inaondoka, uwezo wako unaondoka, kibali chako kinaondoka, ule uzuri wako unaondoka. Niweke hilo andiko Danieli 1:8 nikuonyeshe. Ndoto zote za kula kiroho, unaota unakula, ndoto zote za kula manake umechafuliwa kiroho. Umechafuliwa kiroho. Kuna vitu vingine tunaombaga havitaka vije kabisa kwa sababu tayari una shida kiroho. Niweke hilo andiko Danieli 1:8. Mimi najua ni nini hilo andiko linasemaje. Andiko linasema kwamba Danieli alidhamiria kuto kujichafua kwa kula vyakula vya kifalme. Danieli alidhamiria huku ndani kwamba sitajinaji, sitajichafua kwa kula vyakula vya kifalme. Danieli alielewa kwamba kuna vyakula ukivila vina uwezo wa kukuchafua, akakataa kula hivyo vyakula.
Lakini aliazimia, Mungu akubariki sana Heaven Light. Lakini aliazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Hatajitia unajisi, hatajitia unajisi manake hatajichafua. Niwekee kwa Biblia ya Kiingereza. Anasema lakini alidhamiria, niwekee kwa Biblia ya Kiingereza. Anasema lakini alidhamiria kwamba hatajitia unajisi kwa vyakula vya kifalme. Alidhamiria kwamba hatajichafua kwa kula vyakula vya kifalme, hatajichafua kwa kula vyakula vya kifalme. Danieli alidhamiria huko ndani kwamba sitajichafua, sitajipollute. Alielewa kabisa kwamba kuna baadhi ya vyakula ukivila vinakuchafua kiroho. Danieli huyu ni Biblia yako, read your Bible. Read your Bible. Ukisoma Biblia ya Kiingereza utaona inasema aliadhimu kwamba hatajidefile, hatajichafua, hatajipollute kwa kula vyakula. Nimesema ndoto zote za kuota unakula zinakuchafua kiroho. Madhara ya kuchafuliwa kiroho nimeyazungumza hapo juu. Zote za kula zinakuchafua kiroho. 14, kuona uko uchi. Ndoto zote za kujiona uko uchi ni ndoto ziko kwenye kundi la spiritual defilement. Watu wa Mungu, niliwahi kusema kuota uko uchi manake ni embarrassment, ni aibu inakuja kwako. Hiyo aibu imetoka wapi? Ni kwa sababu kiroho umechafuliwa. Hiyo aibu inakuja wapi? Ni kwa sababu umechafuliwa kiroho. Mpaka uje uambie kwamba kuna aibu inatokea nje, inatokea kwa huku nje, ni kwa sababu umechafuliwa kiroho. Umechafuliwa kiroho. Kumbuka somo langu, kumbuka somo langu ni kuchafuliwa kiroho. Na kuchafuliwa huku kiroho, nimekupa madhara ya kuchafuliwa kiroho. Alafu nikaanza kukuchambulia ndoto nikakwambia kuna roho zinaweza zikachafua watu kupitia ndoto. Nikaanza kukuchambulia ndoto zinazoashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Acha kuuliza kuota huko shule je. Wewe sikiliza ninachokizungumza, kama itakuwepo utaisikiliza. Ukianza kuuliza ndoto hapa hatutafika. Kumbuka nimesema kuota huko uchi. 15, kuota watu wengine wako uchi. Hii ndoto pia inaashiria kwamba umechafuliwa kiroho. 16, kuota unaoga mtoni, baharini, ziwani au kwenye maji. Ndoto zote hizi, kuna watu ni mabingwa, wao ni mabingwa wa kuswim, mabingwa wa kuogelea, nilishasema. Wao kwenye ndoto wanaoga kwenye bahari, katikati ya bahari. Mwingine, kunakumbuka mtu mmoja aliniambia eti aliota ana rafiki yake yuko baharini. Ana rafiki yake yuko baharini. Ndoto zote za kuota unaoga baharini, kwenye mito, kwenye maziwa ni ndoto zinazoashiria kwamba umechafuliwa kiroho. 17, kuota unabakwa na viumbe au watu usiowajua. Hizi ndoto ukizisikiliza unaweza ukashangaa. Na ndoto zipo, sio kwamba zipo. Unaota unaota unabakwa na watu wasiowajua. Ninafahamu kesi moja, nisikilize. Ninafahamu kesi moja ya dada aliyekuwa bikira wa miaka 16. Yule dada majambazi walivunja nyumba yao. Yule dada walivunja nyumba yao, mama yake hakuwepo na baba yake hakuwepo. Wakambaka yule mtoto wa miaka 16. Baada ya kumbaka, vitu vitatu vilitokea kwa huyu binti. Moja, waliuchafua mwili wake, waliichafua nafsi yake, waliichafua roho yake kiasi kwamba mpaka leo hata ukimcancel vipi kuhusu wanaume, hata kaa kuelewe. Alitokea kuwachukia wanaume kuliko unavyofikiri. Nimesema watu wote wanaoota wanabakwa au wanaingiliwa kimwili na watu wasiowajua au wanyama au creature, viumbe vya ajabu ajabu, wanakuwa spiritual defilement.
Wanakuwa spiritual defilement. 18, kuona unazaa watoto au vitu vya ajabu. Ndoto zote za kuota unazaa watoto au vitu vya ajabu, hizi ndoto zinaashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Lakini nataka hii ya kuota watoto uiweke pending kwa sababu inaweza ikawa na maana nyingine tofauti na hiyo. Lakini pia kesi nyingi za ndoto zote za kuota unazaa watoto au viumbe vya ajabu ni ndoto zinazoashiria kwamba umezaa, umechafuliwa kiroho. Umechafuliwa kiroho. 19. 19. 19. 19. Sijui kama tuko pamoja au nilikuacha mbali kidogo. Tuko pamoja au nilikuacha mbali kidogo? 19. 19, kuona unakunywa damu au kula nyama mbichi. Hizi ndoto, kuota unakunywa damu au nyama mbichi. Hii ni ndoto inayoashiria spiritual defilement. 20, kuona pads zenye damu au kuona period kwenye damu. Umelala kitandani ukaona ukiwa kitandani kwamba kitanda chako kimechafuka damu. Manake umeona kwa wanawake, ukaona kwamba umeona period yako, umeona siku zako ukiwa kitandani. Ndoto zote za kuona vitu vyenye damu lakini damu ya kwako, haswa upande wa wanawake, hizi ndoto zinaashiria kwamba umekuwa defiled. Na tatizo la hizi ndoto za kuona pads yenye damu au kuona uko kitandani lakini ukagundua kwamba uko kitandani ukagundua kwamba umeona siku zako, ndoto hizi zinaashiria kwamba your virtue has been taken. Your virtue has been taken. Ulikuwa umelala tu ukashangaa, unashangaa kitanda kimejaa damu kwenye ndoto. Your virtue has been taken. Umechafuliwa kiroho. 21, kuota unatapika. Hii ndoto inaashiria kwamba umechafuliwa kiroho. 22, bedwetting. Unaota unakojoa kitandani. Hii ndoto inaashiria kwamba ni spiritual defilement. 23, kuona umevaa nguo chafu. Kuona umevaa nguo chafu au nguo iliyochanika au nguo iliyochakaa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua, ukisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua tafadhali, kuota umevaa nguo chafu, unagundua kabisa kwamba nguo nilizozivaa ni chafu, au mavazi machafu. Joshua 3:5. Joshua 3:5. Hizi nataka nichambue hili la mavazi ya kiroho. Kuota umevaa nguo chafu. Joshua 3:5, niwekee hilo andiko. Unaota he, nimevaa nguo chafu, nimevaa viatu vichafu. Hizi ndoto za sikiliza. Moja, ngoja niweke hivi. Hili kundi liko hivi. Kuna wale wanaota wamevaa nguo chafu, kuna wale watu wanaota wamevaa zile za kifalme, nguo za kifalme, au unaota umevaa zile za kiqueen, zile wanazovaa queens. Kuota umevaa pete au unavalishwa pete. Kuota umevaa gauni la harusi. Kuota umebeba gauni la harusi unataka kuvaa. Ndoto zote hizi zinaashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Huku chini nitakuonyesha madhara yake. Niwekee Joshua 3:5. Nimesema moja, kuota umevaa nguo chafu, kuota unavalishwa pete au umevaa pete, kuota umevaa kofia za kifalme au zile za kiqueen, umevaa kama queen.
Hizi nguo zote za vitu vya kukuota umevaa gauni la harusi, hii ni spiritual polluted. Yoshua akawaambia watu okay. Sikuwa nalitaka andiko hilo tafadhali. Sikuwa nalitaka andiko hilo. Ngoja nilirudie. Ngoja nilirudie tena. Sio Joshua tafadhali, ni Zakaria. Zekaria 3:5. Zekaria 3:5. Mungu akubariki sana. Zekaria 3:5. Nimesema ni ndoto zote za kuota umevaa gauni la harusi, unaota umevaa kofia ya harusi, pete, umevaa nguo chafu, umevaa nguo za kimalkia, umevaa nguo za kifalme. Yoshua, Zekaria tafadhali. Zekaria tafadhali. Zekaria 3:5. Ndoto zote hizo zinaashiria kwamba umekuwa polluted spiritually. Zekaria 3:5. Zekaria 3:5. Kama kuna mtu mwenye Biblia haraka haraka, kuna mahali nataka nifike na hili somo. Zekaria 3:5 haraka haraka. Tusaidie Heavenlight, Neema, Lilian nimewaona hapa. Kama mnaweza mkatusaidia. Zekaria 3:5. Zekaria 3:5. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Okay, Zekaria 3:5. Zekaria 3:5. Hili ni andiko la Yoshua alipokuwa anafanya ukuhani. Maandiko Zakaria anatuambia, kisha nikamuona Yoshua amevaa mavazi machafu. Kisha nikamuona Yoshua amevaa mavazi machafu. Kisha nikamuona Yoshua amevaa mavazi machafu. Andiko hili linataka kuashiria kwamba Yoshua alikuwa amechafuliwa kiroho. Kisha nikamuona Yoshua amevaa mavazi machafu. Alikuwa anafanya ukuhani lakini amevaa mavazi machafu. Andiko hilo linaashiria kwamba Yoshua alikuwa amechafuliwa kiroho. Yoshua alikuwa amechafuliwa kiroho. Anaelewa. Nimesema ni Yoshua, ni Zakaria anasema kwamba kisha nikamuona kuhani wa Mungu Yoshua amevaa mavazi machafu, amevaa mavazi machafu. Nimesema andiko hili linataka kutuambia kwamba Yoshua alikuwa amechafuliwa kiroho, spiritually alikuwa polluted au alikuwa defiled. Alikuwa defiled. Alikuwa defiled. Kwao mavazi ndoto zote hizo za kuota umevaa mavazi machafu, umevaa gauni la harusi, umevaa, unavalishwa pete, umevaa pete, umevaa kiatu kimoja. Karibu ndoto zote hizo za kuota nguo, nguo, pete, pete, vitu hivi vya kifalme, unaona unavalishwa kitu kiunoni, unashangaa mtu anakuja na kuvalisha kitu kiunoni. Ndoto hizi zote hizi zinaashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Zote zinaashiria kwamba umechafuliwa kiroho. 25, kuona watu wanakusema maneno mabaya. 26, kuota unakunywa pombe au umelewa. 27, kuota mtu anachimbia vitu au kumwaga vitu au dawa za kienyeji kwenye nyumba yako au kwenye biashara yako. Ndoto hizi zinaashiria hapo alipokuwa anamwaga hivyo vitu, manake pamechafuliwa kiroho. Kuota umefungiwa chumbani au chooni ni ndoto inayoashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Kuota umevaa mavazi ya kifalme, nimeshazungumza. Kusikia harufu mbaya katika ndoto. Kuona unalengwa risasi. Kuona mtu anakuja na gari akakumwagia maji machafu. Kuona unamwagiwa dawa za kiganga. Kuona unapewa vitu na watu waliokufa au watu unaowajua kabisa hawa ni waganga. Kuona unaumwa katika ndoto, unaota ndoto ukaona kabisa unaumwa katika ndoto. Mungu akubariki sana.
Ni Zekaria 3:3 anasema kuhani mkuu Yoshua alikuwa amesimama mbele ya malaika akiwa amevaa mavazi machafu. That means Yoshua alikuwa amechafuliwa kiroho. Kuona unaumwa nimesema, kuona watu wanakukimbia, unaweza ukashangaa uko kwenye ndoto unaona watu wanakukimbia. Naenda haraka haraka ili niweze kumaliza hili somo. Kuona mbwa anakulamba au wanakukimbiza. Unaota mbwa anakulamba au anakukimbiza, hii ni spiritual defilement. Kuota umelala na nyoka wengi hawakudhuru, nimeshazungumza. Kujiona kwenye jeneza au umekufa, hii pia inaashiria kwamba umekuwa spiritual defilement. Kuota unachanjwa na wakati mwingine ukiamka unakuta zile alama au zile chale. Ndoto zote hizi na nyingine nyingi ambazo sitaweza kuzitaja zote hapa zinaashiria kwamba umechafuliwa kiroho. Unaweza ukawa na dalili hizi kama utakuwa umechafuliwa kiroho. Dalili ya kwanza, siku ambayo kutakuwa na upenyo mkubwa sana kwenye maisha yako, kuna kitu kikubwa sana kinategemea kutokea kwako. Ukiota ndoto fulani, hicho kitu hakitatokea. Hii ni dalili tosha kabisa kwamba umechafuliwa kiroho. Nimesema unaweza ukawa au notice jambo hili. Notice jambo hili. Siku utakapoota hizi kati ya hizi ndoto nilizoziota hapa, uelewe kabisa kuna kitu kilikuwa kinapaswa kutokea kwako. Siku utakapoota, nisikilize watu wa Mungu nizungumze. Kwa mfano, siku ambayo umeota ndoto ya kufanya tendo la ndoa, kuna kitu kikubwa kilikuwa kinapaswa kutokea kwako kesho yake, lakini wanakuwahi, wanakuchafua kiroho, hicho kitu hakitatokea. Kwa hiyo unaweza ukawa na dalili hii ya kwanza. Siku ambayo kesho yake kuna upenyo mkubwa sana kwenye maisha yako, inaweza ukawa unatafuta kazi kwa muda mrefu. Siku ukiota mmoja kati ya kazi ya ndoto hizi nilizozieleza hapa, uwe na uhakika hiyo kazi hautaipata. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, unaweza ukawa una biashara au duka kubwa sana au kitu kinachofanya vizuri sana, lakini siku ukiota ndoto fulani tu, kitu hicho kitayumba ghafla, kitaisha. Dalili ya tatu, kuseto. Watu wote ambao wamechafuliwa kiroho, kuseto kwenye mahusiano au kwenye ndoa ni kazi kabisa. Watu wote waliochafuliwa. Kigali, umeuliza swali ambalo sijalizungumza kabisa. Hilo somo unalokwenda ni haliko nje ya mada kabisa. Watu wote waliochafuliwa kiroho, dalili nyingine watakaoiona ni kuseto kwenye mahusiano au kuwa na mahusiano ambao wataseto, watatulia, au ndoa, kukaa kwenye ndoa kwenye utulivu ni kazi sana. Nina experience sana. Nina experience na wanandoa wengi sana, na nina experience na watu wengi ambao wanateseka kwenye eneo la ndoa leo. Ukiwauliza sababu ni nini, ni kwa sababu amechafuliwa kiroho. Dalili nyingine, unaweza ukawa na shughuli ambayo kila inapokaribia kukamilika, kitu fulani kikitokea, kitu fulani kinatokea, ile shughuli haikamiliki tena. Unaweza ukakuta labda ulikuwa kwenye engagement, hiyo engagement inafanyika wiki ijayo, leo kinatokea kitu fulani, pa, ile engagement inaahirishwa na haitaka irudiwe tena. Ni ishara kwamba umechafuliwa kiroho. Dalili nyingine, ahadi zako zote kila mara zinapokaribia kwenye upenyo huwa zinapotea, hazikamiliki. Mtu anaweza akakuahidi kitu fulani, unaona kabisa kinaenda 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 kinaenda, ghafla ile ahadi inapotea, haitokei tena. Dalili ya sita, mahusiano yanavunjika bila sababu yoyote ile. Watu wote ambao wamekumbuka, nimesema pale juu kuseto kwenye hivi, unaweza ukakaa na mtu anakuambia mahusiano yangu yamevunjika bila sababu yoyote ile, ni kwa sababu spiritual amekuwa defiled. Dalili nyingine ni hii, Wakati mwingine hata baada ya deliverance kali sana, siku umetoka kwenye maombi makali sana ya deliverance, umeomba ukajua hapa nimeomba, usiku huo unaota ndoto ya kufanya tendo la ndoa, unaota hizi ndoto nilizozitaja hapa, ni ishara kwamba umechafuliwa kiroho. Dalili nyingine ni kila wanapotokea watu wanaotaka, watu wa Mungu, vitu vyote huwa vinaelezeka, vitu vyote huwa vinaelezeka. Kila wanapotokea watu wanaotaka kukusaidia, lazima watakutaka kimapenzi, lazima watakutaka kimapenzi. Hii dalili ni ya muhimu sana. Kila wanapotokea watu wanaotaka kukusaidia, tension yao kubwa ni kukutaka kimapenzi. Kumbuka pale mwanzo nimekuambia spiritual defilement haitaki utakatifu kabisa. Dalili nyingine, kila unapojaribu kusimama kiroho unashindwa. Kila unapojaribu kusimama kiroho unashindwa. Kila unapojaribu kusimama kiroho unashindwa. Dalili nyingine ya kwamba umechafuliwa kiroho ni hii: madhara ya ngozi yasiyotibika, yasiyokubali dawa. Unakuwa na mwasho usiokuwa wa kawaida kwenye, unakuwa na mwasho usiokuwa wa kawaida kwenye ngozi. Hii ni kwamba damu yako imechafuliwa kiroho. Dalili nyingine ni watu wanakuchukia au wanakukataa bila sababu. Unakuwa na spirit of roho ya kukataliwa, watu wanakuchukia bila sababu yoyote ile. Hii ni dalili kwamba umechafuliwa kiroho. Hii ni dalili ya kwamba umechafuliwa kiroho. Watu wanakuchukia bila sababu. Dalili nyingine, kusikia vitu vinatembea kwenye mwili kila wakati. Unaweza ukasikia vitu vinatembea kwenye mwili wako kila wakati. Dalili nyingine ni kuona kama una utandu. Yaani kuna wakati unaweza ukaanza kuona kama maruerue. Usiulize, acha kuuliza ndoto, sikiliza ninachokizungumza, kina maana sana, kina faida sana. Dalili nyingine ni kuona kama una utandu, nimesema. Dalili nyingine ni kusikia kuna watu au kuna kitu kinakufuatilia. Dalili nyingine ni kusikia sauti za ajabu ajabu au kuona vitu vya ajabu ajabu. Dalili nyingine ni kusikia harufu, kuhisi kuwashwa mwili mzima wakati wote. Unahisi mwili mzima unawasha wakati wote. Dalili nyingine ni kukosa hamu ya tendo la ndoa kabisa. Ni kukosa hamu ya tendo la ndoa kabisa. Ni kukosa hamu ya tendo la ndoa kabisa. Hizi ndoto zote na dalili nilizokupa zote zinaashiria kwamba umekuwa defiled kiroho. Na kama umekuwa defiled, kumbuka nimesema neema yako inaondoka, utukufu wako unaondoka, uzuri wako unaondoka, ule uungu unaondoka, uweza wako unaondoka, neema inaondoka. Vitu hivi vikiondoka, you are finished. Vitu hivi vikiondoka, you are finished. Kuna vitu vingine vinaweza vikamuondolea nje ya hizi ndoto nilizozitaja hapa. Naomba kuelewa kama tuko pamoja ili niweze kuendelea. Kuna vitu vingine vinaweza vikamuondolea pia mtu neema, utukufu au vikawa kuna vitu vingine vinaweza vikamchafua mtu kiroho. Kuna vitu vingine vinaweza vikamchafua mtu kiroho. Niombe kujua kama mpaka hapa tulipofika nimeeleweka ili niende mbele tena kidogo. Kama hapa mpaka nilikofika umenielewa? Naomba kujua kama hapa mpaka kama hapa nilipofika umenielewa na umeona pengine una shida. Nataka niende au kwenye hizo ndoto tu nimekupata. Nataka niende mbele tena kidogo. At least kama nitaomba mpaka hapa nilipofika nimeeleweka. Nataka niende mbele tena kidogo. Watu wa Mungu, vitu hivi ninavyokueleza ndivyo vinavyotesa watu. Huwezi ukawa umechafuliwa kiroho na ukafanikiwa, haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani ikawa umechafuliwa kiroho na ukafanikiwa.
Okay, nikupe tena vitu vingine kama sita vinavyoweza kukuchafua kiroho nje ya ndoto, alafu tuone kama tutapata nafasi ya kuomba, kufanya maombi. Vitu vinavyoweza kukuchafua kiroho. Kuna vitu vingine vinavyoweza kukuchafua pia kiroho. Kuna vitu vingine vinavyoweza kukuchafua kiroho. Kumbuka nimesema kuchafuliwa kiroho, you are finished. Umekwisha. Utakapokuwa umechafuliwa kiroho, hakuna kitu kitakuja kwako. Hakuna kitu kitakuwa kimekuja kwako. Uwepo wa Mungu unaondoka, utukufu unaondoka, neema inaondoka, kibali kinaondoka, uwezo unaondoka, jina linaondoka, vitu vingi vinaondoka unapokuwa umechafuliwa kiroho au umechafuka kiroho. Kuna vitu vingine tofauti na hizo ndoto nilizozitaja hapo vinavyoweza kukuchafua kiroho. Haraka haraka nitaje hivi sita, nimeona ni muhimu kuvitaja alafu niende nayo kwenye maombi. Moja, nje ya ndoto kuna vitu vinavyoweza kukuchafua kiroho pia. Moja, tendo la ndoa kinyume na maumbile. Tendo la ndoa kinyume na maumbile. Mahali popote penye tendo la ndoa kinyume na maumbile, unakuwa umechafuliwa kiroho. Spiritually unakuwa umechafuliwa. Tendo la ndoa kinyume na maumbile, unakuwa umechafuliwa kiroho. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine kinachoweza kukuchafua kiroho. Nimesema ni tendo la ndoa kinyume na maumbile. Mbili, tendo la ndoa kwa jinsia moja. Tendo la ndoa kwa jinsia moja. Maanake mwanamke na mwanamke wanakutana kimwili, mwanaume na mwanaume wanakutana kimwili. Spiritually unakuwa umechafuka kiroho. Moja, nimesema tendo la ndoa kinyume na maumbile. Mahali popote penye tendo la ndoa kinyume na maumbile unakuwa umechafuka kiroho. Mbili, nimesema mahali popote penye tendo la ndoa la jinsia moja unakuwa umechafuka kiroho. Tatu, abortion. Mahali popote penye abortion, huyu aliyefanya abortion anakuwa amechafuka kiroho. Nne, masturbation. Mahali popote penye masturbation, kumbuka kipindi cha nyuma niliwahi kukuambia watu wengi hawajui madhara ya masturbation. Niliwahi kusema masturbation ni sawa na mtu anayefanya tendo la ndoa. Yaani unapofanya tendo la ndoa ni matokeo ya, unapofanya masturbation ni matokeo ya roho ambayo umefanya nao tendo la ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Unachokuja kukifanya kwa mwili ni udhihirisho tu wa kitu ambacho kimeshatokea kwenye ulimwengu wa roho. Na pale juu nimekwambia kwamba kwenye ndoto nimekwambia ndoto zote za tendo la ndoa zinakuwa zimekuchafua kiroho. Mahali popote penye masturbation spiritually unakuwa umechafuka. Nne, kuua. Mahali popote penye dhambi ya kuua spiritually unakuwa umechafuka. Nimetaja vitu vingapi haraka haraka? Nataka tuone kama tutapata nafasi ya kuomba. Moja, nimesema tendo la ndoa kinyume na maumbile. Mbili, tendo la ndoa la jinsia moja. Tatu, nimesema abortion. Abortion inakuchafua kiroho. Nne, nimesema masturbation. Tano, nimesema kuua. Mahali popote ulipoua mtu, spiritually unakuwa umechafuka. Tano, uzinzi au zinaa. Mahali popote penye uzinzi, pale ambapo unakuwa na multiple, unakuwa na mahusiano huku na huku, huku na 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 huku, spiritually unakuwa umechafuka. Kwenda kwa waganga au wachawi. Watoto waliokwenda kwa waganga wa kienyeji spiritually wanakuwa wamechafuka. Utakwenda kusoma Ezekiel 37:23, au kama kuna mtu mwenye uwezo wa kutuwekea hilo andiko, Ezekiel 37:23. Watu wote waliokwenda kwa waganga, wote waliokwenda kwa waganga spiritually wanakuwa wamechafuka. Mwisho kabisa, kuwa na vitu ambavyo Mungu amevikataa. Ukisoma kwenye ile Torati 7:26, kuna vitu ambavyo Mungu alivikataa, ukiwa navyo vinakuwa vimekuchafua. Kuna vitu ambavyo Mungu alisema ukiwa navyo vinakuchafua. Kwa hivyo ni vitu vingine vinaweza vikawa vimekuchafua kiroho. Haraka haraka virudie hapo, alafu nione kama tutaenda kwenye maombi. Nje ya zile ndoto nimetaja vitu kama 7 ambavyo vinaweza vikakuchafua kiroho. Haraka haraka nisaidie kuvirudia kwenye comment.
Haraka haraka nisaidie kuvirudia kwenye comment. Kuna kitu nimekisahau pia, kuzindika, kufanya mazindiko, kutambika. Watoto wanaozindika na wanaotambika spiritually wanakuwa wamechafuka kiroho. Haraka haraka tuanze hivyo vitu nilivyovitaja. Sasa umeona kuna ndoto, tuanze na ndoto. Ndoto zinaweza zikakuchafua kiroho. Ndoto zinaweza zikakuchafua kiroho, usisahau. Nimetaja karibu ndoto 40. Ndoto zinaweza zikakuchafua kiroho. Moja nimesema ndoto inaweza ikakuchafua kiroho, nikataja zile ndoto. Okay, mbili nikasema tendo la ndoa kinyume na maumbile. Mbili nikasema, moja nimesema ni ndoto, kuna ndoto zinaweza zikakuchafua kiroho. Mbili nimesema ni tendo la ndoa kinyume na maumbile. Tatu nimesema ni tendo la ndoa kwa jinsia moja. Ine abortion. Tano, uzinzi. Sita, kuua, kwenda kwa waganga. Yes, vitu vyote hivi vinaweza vikakuchafua kiroho. Vitu vyote hivi vinaweza vikakuchafua kiroho. Nione kama ulielewa madhara ya kuchafuka kiroho ni nini. Nilisema pale juu. Madhara ya kuchafuliwa kiroho ni nini? Moja, nilisema kuchafuliwa kiroho neema yako inaondoka. Mbili, nilisema kuchafuliwa kiroho unaondoka kwenye ile asili, ile position yako unaondoka. Tatu, nilisema ule uzuri wako unaondoka. Watu wa Mungu, kuna watu they are very beautiful huko ndani, lakini kwa sababu wamechafuka huku nje wanakataliwa kila mahali. Wanakataliwa kila mahali. Nimesema kitu chochote kinachohusiana na uwezo wako, jina lako, lile jina ni la kiroho, neema yako, kibali chako, utukufu wako, uzuri wako, kitu chochote kinachohusika na hicho kitu sio kitu cha kukaa kimya. Sio kupungukiwa ni neema inaondoka kabisa. Sio kupungukiwa kibali ni kibali kinaondoka kabisa. Utukufu unaondoka kabisa. Uwezo unaondoka kabisa. Wakati mwingine uzuri wako huo unafichwa huko ndani. Ukiwa umechafuka kiroho, uzuri wako huo unafichwa huko ndani au unaondolewa kabisa. Au unaondolewa kabisa. Sio rehema, ni neema. Kuna tofauti kati ya rehema na neema. Neema inaondoka. Kuna mtu amejiona ana shida usiku wa leo kwa haya niliyozungumza? Kuna mtu pengine amejiona ana shida usiku wa leo kwa haya niliyoyazungumza? Tuone kama tunaweza tukaomba. Kuna mtu yote amejiona ana shida kwa haya niliyozungumza usiku wa leo? Maanake umeona kabisa. Ujue nilisema Roho Mtakatifu anapozungumza, uzuri wa revelation ni hii. Revelation huwa inakusababisha ujione. Revelation huwa inakusababisha ujione. Watu wa Mungu, kuna vitu vingine tutaviombea, hatutavuka mpaka tupite huku na huku ambako huwa anakupitishaga. Nakumbuka nilisema unapokwenda mbele za Mungu you have to be opened. Lazima useme mimi nimejiona nina shida. Be opened to God. Hata kwenye zile ndoto 40 huoni kama kuna moja inayoashiria kwamba wewe umechafuliwa kiroho? Watu wangeelewa umuhimu wa revelations. Wangeelewa umuhimu wa revelations. Kuna vitu vingine hata ukivisikiliza, watu wangeelewa tu umuhimu wa revelation. Revelations inakusaidia kuelewa hapa ni wapi pana shida. Mambo ambayo jicho halijapata kuona, masikio hayajapata kusikia, mambo hayo Mungu amewafunulia wampendao kwa roho, sio kwa neno, kwa roho, spirit, kwa roho, kwa roho.
Mambo ambayo jicho halijapata kuona, masikio hayajapata kusikia, mambo hayo Mungu amewafunulia wampendao kwa Roho. Ni revelations by revelations by revelations. Siku moja nilipata nafasi ya kuhubiri kwa kanisa la baba yangu wa kiroho. Siku hiyo akaniambia, nimekuja kugundua kwamba wewe Mungu amekupa neema ya revelations. Alipozungumza hivyo sikuwa ninajua hata mimi. Mimi nilikuwa nafikiri tunazungumza kawaida, nafundisha kawaida, lakini aliposema Mungu amekupa neema ya revelation ndio alinifungua akili zaidi. Okay. All in all, kitu cha kwanza tunachohitaji kukifanya usiku wa leo ni total repentance. Ni kuwa na toba ya kweli. Ni kuwa na toba ya kweli huku ndani. Ni kuwa na toba ya kweli huku ndani. Kitu cha kwanza tunachopaswa kukifanya leo ni kuwa na toba ya kweli. Watu wa Mungu, tulikotoka, wakati mwingine mpaka hata tukafika kwenye utumishi huku hatukuwa tulikotoka mpaka tukafika kwenye utumishi huku hatukuwa hivi tulivyo. Mimi ninavyovizungumza ni vitu vilivyonisaidia mimi. Vitu ambavyo ninavyovizungumza mimi ni vitu vinavyonisaidia mimi. Kati ya watu ambao wasingefaa kabisa kusimama mbele yako na kuhubiri leo ni mimi. Kati ya watu ambao wasingefaa kabisa kusimama mbele ya jamii kuzungumza ni mimi. Kati ambao hawakuwa lolote wala si chochote ni mimi. Najua nilikotoka. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu alinifundisha taratibu nikawa navielewa. Baada ya kuvielewa nikaanza kupata mafunuo ya Roho, nikaanza kupata taratibu mpaka nimefika hapa nilipo. Nimefika hapa nilipo. Total repentance. Nitafanya na wewe maombi machache usiku wa leo. Nataka ufanye maombi haya kwa kumaanisha. Alafu baada ya maombi haya tutakayofanya hapa, nitakupa prayer assignment. Prayer assignment ya usiku wa leo ni wewe kuendelea kujitakasa usiku wa leo. Ninajitakasa kwa damu ya Yesu, ninajisafisha kwa damu ya Yesu. Pamoja na maombi tutakayoyafanya hapa, nitakuachia prayer assignment. Prayer assignment ni ya wewe kuendelea kujitakasa. Hakikisha usiku wa leo unatumia muda wako mwingi sana kujitakasa. Ukiweza kuamka ile saa 9 usiku, amka jitakase. Ukiweza kuamka ile asubuhi saa 11 kabla ya kuanza shughuli zako Jumatatu, Mungu akikusaidia kesho, jitakase. Alafu kesho pia nitakupa maombi mengine kwa ajili ya somo hili. Kwa hiyo pamoja na maombi tutakayofanya hapa, hakikisha unakuwa na total repentance. Unakuwa na toba ya kweli huko ndani. Unatumia muda mwingi sana kuomba toba kwa Mungu, kuomba utakaso kwa Mungu, kuomba toba kwa Mungu, kumwomba Mungu akutakase. Nataka tufanye haya maombi machache tu. Mimi nitakuongoza, alafu wewe utaomba kwa kumaanisha. Mimi nitakuongoza, alafu wewe utaomba kwa kumaanisha. Haya maombi sio maombi ya kuomba pia kwa utani. Nataka pia uombe haya maombi chini ya anointing ya sasa. Manake upako unaofanya kazi sasa, nguvu inayofanya kazi sasa. Kwa hiyo sio maombi ya kufanya utani. Sio maombi ya kufanya utani. Nataka tufanye haya maombi mara moja na wewe hapa. Mimi nikikuongoza wewe omba kwa imani, kwa mzigo huku ndani ukimaanisha. Mimi nitakuongoza wewe omba kwa kutoka ndani yako. Usikubali kupoteza chochote kwenye haya maombi. Dakika hizi chache zilizobaki tuende kwenye maombi. Hebu sema, ninakushukuru Mungu. Ninatoa muda wa kujiandaa ili tuweze kwenda kwenye maombi haya. Omba kwa kumaanisha huku ndani, usikubali kupoteza chochote. Dakika chache za kujiandaa tuende kwenye maombi. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya nguvu zako na kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa ajili ya nafasi hii Mungu.
Wangapi wanajua kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa?
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Dakika chache tuende kwenye maombi. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Inua mkono wako juu, mwambie Bwana wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Dakika chache, dakika chache, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu wewe ni mtakatifu, mwambie Mungu wewe ni mwaminifu, mwambie Mungu wewe ni mwenye haki.
Jioni ya leo jua kuwa Mungu asiyeshindwa.
He is holy, yeye ni mtakatifu. Mwambie Mungu yeye ni mtakatifu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Kuweza kuondoka jioni ya leo katika maisha yako.
Mshukuru Mungu, chochote kinaweza kikatokea kwenye anointing. Chochote kinaweza kikatokea kwenye anointing. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Sema, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa leo. Ni usiku uliokubalika kwa ajili ya maisha yangu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa leo. Ni usiku uliokubalika kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya chochote kilichofanyika na kuyachafua maisha yangu. Chochote kilichofanywa kwenye maisha yangu tangu nikiwa tumboni au siku nilipozaliwa na kikayachafua maisha yangu. Ninaomba toba na rehema. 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 Chochote walichofanya wazazi wangu juu ya maisha yangu na kikanichafua, chochote kile nilichokifanya na kikanichafua, ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Kumbuka mimi ninakuongoza wewe uombe kwa kumaanisha, hakuna umbali katika roho. Imani inafanya kazi pale unapoamini tu. Ninaomba toba na rehema juu ya maisha yangu. Mahali popote pale nilipochafuka kiroho, ukanisamehe na ukanitakase. Damu ya Yesu ikanitakase. Takasa mwili wangu, takasa nafsi yangu, takasa na roho yangu. Ninasafisha mwili wangu kwa damu ya Yesu na kila uchafu wa kiroho ulionichafua. Ninasafisha mwili wangu na kila uchafu wa kiroho ulionichafua kwa damu ya Yesu. Ninaisafisha nafsi yangu na kila uchafu. Omba kwa kumaanisha. Wakati mwingine hutapata tena nafasi ya kukuongoza hivi. Ninaitakasa nafsi yangu na kila uchafu wa kiroho ulionichafua kwa damu ya Yesu. Damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu ya thamani iliyomwagika pale juu msalabani. Ninaisafisha roho yangu na kila uchafu wa kiroho ulionichafua kwa damu ya Yesu. Ninajisafisha na kujitakasa. Ninajitenga na kila uovu wa vizazi ulionichafua. Ninajitenga na kila uovu wa vizazi ulionichafua. Uovu wa vizazi ulionichafua kutoka upande wa baba yangu na kutoka upande wa mama yangu. Ninajitenga nao kwa damu ya Yesu. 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 Ninajisafisha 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 kwa damu ya Yesu. Sema Roho Mtakatifu, ongeza hasira. Roho Mtakatifu, ongeza hasira yako. Roho Mtakatifu, safisha maisha yangu sasa kwa jina la Yesu. Omba ombi hilo kwa kumaanisha. Roho Mtakatifu, safisha maisha yangu sasa kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuomba usafishe maisha yangu sasa kwa damu ya Yesu. Msii Roho Mtakatifu ayasafishe maisha yako. Msii Roho Mtakatifu ayasafishe maisha yako. Msii Roho Mtakatifu ayasafishe maisha yako kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, safisha maisha yangu kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, safisha maisha yangu kwa damu ya Yesu. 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 Msii Roho Mtakatifu asafishe maisha yako kwa damu ya Yesu. Msii Roho Mtakatifu asafishe maisha yako kwa damu ya Yesu. Msii Roho Mtakatifu, msii Roho Mtakatifu, msii Roho Mtakatifu. Sema kwa jina la Yesu, kila roho iliyokuwa inahusika na kuyachafua maisha yangu leo ikawa mwisho. Kila roho iliyokuwa inahusika na kuyachafua maisha yangu leo ikawa mwisho. Sema kwa hasira, wewe roho uliyekuwa unahusika na kuyachafua maisha yangu leo ikawa mwisho. Ninakuondoa kwenye maisha yangu. Ninakuondoa kwenye maisha yangu. Ondoa hiyo roho iliyokuwa inahusika na kuyachafua maisha yako. Iondoe, ni roho mbaya. Iondoe hiyo roho iliyokuwa inahusika na kuyachafua maisha yako. Ikatae. Ikatae, nikusaidie. Omba, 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 omba. Wewe roho uliokuwa unahusika, unapozungumza inasikia na masikio na itakuachia. Wewe roho uliokuwa unahusika na kuyachafua maisha yangu, leo ikawa mwisho, leo ikawa mwisho, leo ikawa mwisho. Kataa hiyo roho, ni roho mbaya. Kataa hiyo roho, ni roho mbaya. Kataa hiyo roho, hiyo ni roho mbaya. Kataa hiyo roho, ni roho mbaya. Sema kwa jina la Yesu, kila roho iliyo hapa ya kwamba itanisubiria kwenye upenyo wa maisha yangu, leo ninaikataa.
Leo ninaiharibu. Leo ninaikataa. Leo ninaiharibu. Kataa kila roho iliyosema na kuapa kwamba itakusubiria kwenye upenyo wa maisha yako. Ikatae, ikatae, itupe nje ya maisha yako. It is an evil spirit. Ikatae kwa jina la Yesu, ikatae kwa jina la Yesu, ikatae kwa jina la Yesu, ikatae. Sema, roho yangu kataa kila uchafu ulioingizwa kwenye maisha yangu. Sema tena, roho yangu kataa kila uchafu ulioingizwa kwenye maisha yangu. Isemeshe roho yako ikatae kila uchafu ulioingizwa kwenye maisha yako. Sema roho yangu, isemeshe hiyo roho yako. Roho yangu kataa kila uchafu ulioingizwa kwenye maisha yangu. Isemeshe roho yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yangu kataa kila uchafu ulioingizwa kwenye maisha yangu. Isemeshe roho yako. Pray, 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 pray. Omba katika roho, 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 katika jina la Yesu. Sema, roho yangu, mwili wangu na nafsi yangu, pokea moto wa Roho Mtakatifu. Mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu, pokea moto wa Roho Mtakatifu. Ita moto wa Roho Mtakatifu kwenye mwili wako, nafsi yako na roho yako. Ita moto wa Roho Mtakatifu kwenye nafsi yako, mwili wako na roho yako. Roho yangu pokea moto wa Roho Mtakatifu, mwili wangu pokea moto wa Roho Mtakatifu, nafsi yangu pokea moto wa Roho Mtakatifu. Ita, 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 ita kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ita kwenye nafsi yako moto wa Roho Mtakatifu kwenye nafsi yako, moto wa Roho Mtakatifu kwenye mwili wako, moto wa Roho Mtakatifu kwenye roho yako. Omba katika roho mpaka kitu kifanyike. Maana unapoita moto, maana yake ule uchafu unaondoka. Wakati mwingine moto una kawaida ya kusafisha. Ndio maana moto ukikuunguza unasikia yale maumivu. Moto wa Roho Mtakatifu kwenye nafsi yangu, moto wa Roho Mtakatifu kwenye nafsi yangu, moto wa Roho Mtakatifu. Mwili wangu pokea moto wa Roho Mtakatifu, nafsi yangu pokea moto wa Roho Mtakatifu, roho yangu pokea moto wa Roho Mtakatifu. Omba, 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 omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, Roho Mtakatifu, pulizia perfume ya kimungu kwenye maisha yangu. Omba katika roho uone unachokiomba. Spray Roho Mtakatifu, pulizia perfume ya kimbingu kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, pulizia perfume ya kimungu kwenye maisha yangu. Nipatie ile harufu ya kimungu. Mwombe Roho Mtakatifu apulizie perfume ya kimungu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu, pulizia perfume ya kimbingu kwenye maisha yangu. Pulizia perfume ya kimbingu kwenye maisha yangu. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Omba katika roho. Omba katika roho nikusaidie. Omba, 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 omba. Omba katika roho. Sema, madhabahu yoyote ile iliyokuwa inahusika na kuyachafua maisha yangu, leo ninayadai maisha yangu. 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 Madhabahu yoyote ile iliyokuwa inahusika na kuyachafua maisha yangu, leo ninayadai maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, ninakushukuru Mungu kwa kuwa umenitakasa na kunisafisha. Ninarudisha vyote ambavyo nilikuwa napaswa kuwa navyo, lakini kwa sababu nilikuwa nimechafuliwa kiroho vilikataa kuja. Asante Mungu kwa sababu ni Mungu unayesikia na unayejibu maombi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Ninakushukuru kwa ajili ya yale ambao unafanya katika maisha yao. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameinua imani yake sasa. Mungu, ninaachilia damu ya Yesu kwa ajili ya kuwatakasa. Ninaitakasa nafsi yao, ninazitakasa nafsi zao, roho zao, fahamu zao, maisha yao, chochote kinachohusiana na wao kilichochafuliwa kwenye ulimwengu wa roho, ninakitakasa kwa damu ya Yesu. Ninasimama kama kuhani mwenye nguvu na kusimama kwa ajili ya watoto hawa Mungu, nikiita utakaso wa kimbingu kwa kila mmoja. Ninaita utakaso wa kimbingu kwa kila mmoja, nikirejesha vile vilivyoibiwa kwao katika jina la Yesu.
Asante Mungu kwa sababu unanisikia na hata sasa unatusikia tunapoomba. Ni katika jina lako takatifu Mungu tunaomba na kushukuru. Asante Mungu kwa sababu tumekuwa wapya sasa. Asante Mungu kwa sababu ya neema imerudi, kibali kimerudi, uwezo umerudi, utukufu umerudi, vyote vilivyoondoka kwa sababu ya kuchafuliwa vimerudi. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kushukuru. Mtu mmoja mwenye uhai na apige kelele aseme I receive. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. I receive. I receive. Shout I receive, napokea kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea, I receive kwa jina la Yesu. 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 Kila mmoja type I receive. I receive, manake unapokea nini? Unapokea vile vitu vilivyoondoka kwa sababu ulikuwa umechafuka. Ninapokea kwa jina la Yesu. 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 Huku ukiwa una type ninapokea kwa jina la Yesu. Twende kwenye sadaka mara moja. Kama ulikuwa umejiandaa kutoa sadaka yako mara moja, kuna vitu vingine hutaweza kuvipokea nje ya sadaka. Nitajuaje nitapata kurithi? Maandiko yanatuambia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 15, Ibrahimu akauliza nitajuaje nitapata kurithi? Mungu akamwambia unipatie sadaka. Mwanzo 15 maandiko yanatuambia Ibrahimu akauliza nitajuaje nitapata kurithi? Mungu akamwambia unipatie sadaka. Kuna vitu vingine hutavipata nje ya sadaka. I receive, I receive, I receive, I receive. Mwanzo 15 yote utagundua ni Ibrahim. Mungu alimwahidi Ibrahim kumpatia vitu fulani. Wakati alipomwahidi kumpatia vitu fulani, Ibrahim anaingiwa na shaka, anamuuliza Mungu, nitajuaje kwamba nitarithi vitu hivi? Mungu anamwambia nipatie sadaka. Kunipatia sadaka maanake unakuwa na uhakika hicho unachosema I receive, nimekipokea. Kamata sadaka yako mara moja. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa ambao wameelewa kwamba kupitia sadaka unaweza ukawabariki Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya agano hili tunalokuja nalo tena Mungu mbele zako. Ninakuomba ubariki kila mmoja atakayenyoosha mkono wake ili kukutolea. Ninaomba umbariki kila mmoja atakayenyoosha mkono wake kukutolea. Usiku wa leo Mungu ukawe ni usiku wa kufunguliwa baraka kupitia sadaka hii. Ni usiku wa kufunguliwa milango, ni usiku wa kurejeshewa neema, ni usiku wa kurejeshewa kibali, ni usiku wa kurejeshewa jina, ni usiku wa kurejeshewa uwezo, ni usiku wa kurejeshewa utukufu katika jina la Yesu. Unaweza ukatoa sadaka yako 0764 20 58 71 ni nambari ya M-Pesa, jina litakuja ni Emmanuel. Ukishatoa type nimetoa nikubariki. Nitasoma komenti yako. Ukishatoa nitasoma komenti yako nikubariki. Kukubariki maanake ni kugongelea msumari kile ulichokizungumza. Ukishatoa sadaka yako, type nimetoa nikubariki. Type nimetoa 0764 20 58 71, M-Pesa jina Emmanuel. Maandiko yanatuambia usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Niliwahi kusema usitake kupokea tu kwa Mungu, usije kwa Mungu kupokea tu na kukimbia. Ukitoa sema nimetoa, nikubariki. Mungu akubariki sana. Asante Roho Mtakatifu. Rudia namba 0764 20 58 0764 20 0764 20 58 71. Kama ukitoa na ukiona sijasoma meseji yako, nataka niisome meseji yako nikubariki. Hakikisha una comment 0764. Kuna watu wanaandika message hapo, soma hizo message za namba, ni M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Nataka nibariki hawa watu wanaokuja. Mzee Mapu Natoa kesho. Mungu akubariki Nzemapu, Mungu akubariki, Mungu abariki vyanzo vyako vya mapato Nzemapu. Nimetoa cha Chalidon, Mungu abariki sadaka yako, Mungu aipokee sadaka yako, Mungu akubariki sana. Ninakufungulia milango ya baraka Nzemapu cha Chanzidoni, ninafungua milango yako ya baraka, kila mlango uliokuwa umefunga ukafunguliwa kwa sababu ya sadaka hii. Ukishatoa wewe andika tu nimetoa. Imefika Pamansi, nimetoa Elia, Mungu akubariki sana Njau, Mungu natuma kesho, Mungu akakufungulie milango. Nitatoa kesho, Mungu akafungue milango yako iliyokuwa imefunga. Nitatoa kesho mama, Mungu akafungue milango iliyo mimi nitatoa kesho, Mungu akafungue milango. Nimetoa, huyu ni Lisbeth Makuka, Mungu akakufungulie. Nimetoa Mulumba, Mulumba, Mungu akakufungulie milango. Nimetoa kesho, nitatoa kesho, Mungu akubariki. Nitatoa kesho, Mungu akubariki. Natuma tukimaliza hapa, Mungu akufungulie milango. Utukufu Ndina, utukufu uliofunga ukarudi. Ninakubariki Zedi, nimetoa, Mungu akubariki Zedi, Mungu akafungue milango. Nimeshatuma, Mungu akubariki. Nimetoa, Mungu akubariki. Nitatoa, Mungu akubariki kesho. Wote ambao wanatoa, Mungu akabariki. I bless. Ninafungua chanzo cha wana wa Mungu, kuna vitu vingine you have to touch it by giving. Kuna anointing nyingine unapaswa uziguse by anointing, by giving. Kuna anointing nyingine unapaswa uiguse, utap kwenye hiyo anointing by giving. Nitatoa kesho, Mungu akubariki sana. Natuma kesho, Mungu akubariki sana. Muke ya Robi, Mungu akubariki sana. Prilidia kesho, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nimetoa, Mungu akafungue milango yako, heaven everything. Mungu akubariki. Nimetuma sadaka yangu, Mungu akubariki. Josephine Mosha, Mungu akubariki. Deni Collection, Matilda, nimetuma Matilda, Mungu akakufungulie milango zaidi. Priwili, nimetoa, nimetoa Neimolel, Mungu akakubariki, Mungu akakubariki, Mungu akakubariki, Mungu akakubariki, Mungu akakutane, please, Mungu akakutane na hitaji lako. Mungu akakubariki sana. May God bless you. Ikera Josephine, nimetuma Nuhu Zulfa, Mungu akakuinue zaidi. Neema Liza my daughter, Mungu akakutane na hitaji lako my daughter, my daughter, my daughter Neema Liza, Mungu akakutane na hitaji lako. Agripina Peter, Mungu akakubariki my daughter. Mungu akubariki Yoli, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nimetoa, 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 nimetoa. May God bless. Mungu akawabariki wote, Mungu akawabariki wote, Mungu akawabariki wote, Mungu akarudishe utukufu. Ninasema restoration kwa utukufu uliopotea, ninasema restoration kwa neema iliyopotea, ninasema restoration kwa kibali kilichopotea. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Kama unaendelea kutoa, amen. Josephine, Mungu akubariki sana. Mungu awabariki wote ambao wamesimama na kutoa sadaka na wale watakaoendelea kutoa. May God bless you, may God bless you, may God increase you. Mungu akafungue milango ya uchumi, Mungu akakutane na uchumi wako, Mungu akakufanye mkuu katika nchi, Mungu akakufanye mkuu katika mataifa, Mungu akakupe kibali hapo ulipo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili wote ambao wanaendelea kutoa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwa na ninyi hapa. Kama unaendelea kutoa sadaka yako, endelea kutoa. Utasoma pia ile Mwanzo 15 yote. Mungu anaita sadaka kwa Ibrahim ili awe na uhakika na kile alichokizungumza. Utasoma yote. Mungu akubariki sana. Niwaache muwe na usiku mwema. Kumbuka usiku wa leo pamoja na yote haya, una maombi ya ziada ya kuomba rehema, alafu kesho nitakupatia tena maombi mengine ya sehemu ya pili ya hiki tulichokizungumza. Rudia namba ni 0764 20 58 71. Nambari hiyo ni ya M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. 0764 20 58 71, M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Mungu akubariki sana. Kumbuka pia kama uko Mwanza tarehe 18 na 15, 17 na 18 mwezi wa saba tutakuwa na semina pale Monarch Ghana, pale Monarch Ghana kuanzia saa 6 kamili. Dar es Salaam tarehe 31, tarehe 1 na tarehe 2 tutakuwa na semina pale Mbezi Beach Goigi, Ukumbi unaitwa ni Mateo. Tarehe 31 na tarehe 1 semina itaanza saa 6 mchana mpaka saa 12. Tarehe 2 semina itaanza saa 12 mpaka saa 3 usiku. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki wote. Nimefurahi kuwa na wewe hapa. Have a good night. May God bless you. Malaika wakakutane na wewe usiku wa leo. Malaika wakakutembelea usiku wa leo. Ninakuacha chini ya mkono wenye nguvu, mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu aendelee kukubariki. Amina.